Karibu mtazamaji, naitwa Ahmed Juma Balo.
Nami naitwa Beatrice Gatonye Ngetich, mfasiri wa lugha ya ishara siku ya leo ni Lucy Mwaura. Karibu. Rais Uhuru Kenyatta ametia saini mswada wa marekebisho ya sheria ya vyama vya kisiasa mwaka 2021 kuwa sheria.
Mswada huo uliidhinishwa na bunge la kitaifa wakati wa vikao maalum vilivyoandaliwa wakati wa msimu wa Krismasi na mwaka mpya kabla ya kupelekwa katika bunge la seneti ambako ulipitishwa hapo jana.
Sheria hiyo mpya ya bunge imebadili ile ya mwaka 2011 kwa kujumuisha uwepo wa miungano ya kisiasa, kubaini majukumu ya vyama vya kisiasa na pia kubadili mbinu ya jinsi chama cha kisiasa kitakavyoweza kupata mgao wa fedha za vyama vya kisiasa. Sheria hiyo mpya pia imempa uwezo msajili wa vyama vya kisiasa kupiga msasa orodha ya wanachama wa chama cha kisiasa na kanuni za uteuzi, miongoni mwa mageuzi mengine yaliyonuiwa kuimarisha usimamizi wa vyama vya kisiasa na kuimarisha demokrasia. Wakati huo huo, upungufu wa maseneta katika bunge la seneti Alhamisi ulikwamisha shughuli za seneti na hivyo kulazimu vikao vya asubuhi na pia vya alasiri kuahirishwa.
After the quorum bell, it is very clear again that we only have 6 members in the chamber and we have 5 members online. There being no quorum, the Senate stands adjourned until today at 2:30 p.m.
Miongoni mwa shughuli zilizopangiwa siku ya Alhamisi katika seneti ni mabadiliko katika miswada minne katika kamati ya pamoja.
Having deferred all business on the order paper, it is now time to adjourn the House. The Senate therefore stands adjourned until Tuesday, 8th February 2022 at 2:30 p.m.
Bunge hilo linatarajiwa kurejelea vikao vyake rasmi tarehe 8 mwezi Februari.